Ni siku nyingine mpya kabisa tukiwa tunaianza simulizi yetu ya dada wa kazi kutoka Singida, ama unaweza ukaiita Mbojo. Kwa wale msiojua maana ya Mbojo, Mbojo inamaanisha msukule. Msukule ni mtu ambaye amekufa kwenye ulimwengu na macho ya watu, lakini bado anaishi kwenye hii dunia bila kuonekana kwa macho ya kawaida. Nisipoteze muda sana, naomba tuanze simulizi yetu. Kwa majina naitwa Amina, ni mfanyabiashara tu, ninamiliki duka la nguo, lakini pia ni mama wa mtoto mmoja na mtoto wangu ana miaka 2 tu. Sasa unajua, kwa sababu nafanya biashara na nikiwa kama mama, ni ngumu sana kuchukua majukumu yote kwa pamoja. Yaani siwezi kwenda dukani kwangu nikiwa na mtoto mdogo. Kwa hiyo mtoto ni lazima nimwache nyumbani kwa namna yoyote ile. Na kwa sababu hiyo huwa inanipelekea siwezi kuishi nyumbani kwangu bila mfanyakazi wa ndani. Yaani ni ngumu sana. Sasa kuna dada wangu wa kazi mmoja ambaye alikuwa akiishi na mimi. Yaani tumeishi kwa miaka 6 kama sikosei. Na huyu dada bwana, mimi nilimtoa Mwanza. Nilifanya tu kuunganishwa na mtu. Kuna rafiki yangu mmoja ndio huwa ananitafutia dada wa kazi. Lakini sasa huyu binti niliishi naye tokea akiwa na miaka 18. Kwa miaka 5. Sasa imetokea tu ghafla akaniaga kwamba anarudi nyumbani kwao. Na mimi sikuona jinsi, unajua siwezi kumzuia kwa sababu mwisho wa siku yeye ndo anaamua maisha yake. Kwa hiyo sasa ikanilazimu nibaki pale nyumbani badala ya kwenda kazini. Na pale nyumbani nilibaki kwa siku 3 huku nikiendelea kupiga simu huku na kule, nikiwaomba watu wanitafutie mfanyakazi wa ndani, akiwemo rafiki yangu mmoja ambaye anaitwa Balkisi. Huyu ni rafiki yangu bwana, mdada wa mjini mjini ambaye ana connection nyingi, naweza nikasema ni mtu wa mission. Ana mambo mengi yani. Hata wadada wa kazi mara nyingi yeye huwaga ananitafutia. Na sio mimi tu, huwa anatafutia watu wengi. Sasa baada ya kukaa nyumbani kwa siku 3, ikabidi na yeye pia nimtafute na nimwambie hitaji langu. Wewe kwani ulikuwa unataka dada wa kazi kutokea wapi? Aliniuliza hivyo rafiki yangu. Mimi popote tu, ili mradi niweze kuendana naye. Yaani ni either awe mdogo sana ama awe mkubwa sana, si unajua? Nakuelewa rafiki yangu. Lakini hao wadogo sasa hivi kuwapata ni shida, ni changamoto. Ila nasikia kuna dada wa kazi, sijui vizuri, ngoja nimpigie simu dada yangu ambaye yuko Singida huko. Ila nakumbuka kama aliniambia kuna mtu ambaye anatafuta kazi za ndani mikoani. Itakuwa vizuri na nitashukuru sana rafiki yangu. Huwezi kuamini, nina siku kama 3 hivi sijaenda kufungua duka kabisa. Sasa kama hali ikiendelea hivi, hii biashara itaenda kunishinda na nitapoteza wateja wengi tu. Nakuelewa rafiki yangu, nitakwambia. Nipe dakika kama 5 hivi, ngoja nimpigie simu dada. Sawa, nilimjibu Balkisi kisha nikakata simu. Basi nilikaa pale nikiendelea kusubiri. Na baada ya dakika kama 10 hivi, Balkisi alinipigia simu tena kwa mara nyingine. Nikapokea. Una bahati sana shoga yangu. Huwezi kuamini, dada ananiambia yule mtu ambaye alikuwa anatafuta kazi bado yupo. Lakini sasa kuna changamoto. Changamoto gani tena hiyo? Dada anasema kwamba ni mtu mzima kidogo, yani sio msichana mdogo. Sasa huoni kama akiwa mtu mzima ndio vizuri rafiki yangu? Mimi namtaka huyo huyo kwa sababu kwanza atakuwa anajielewa. Yaani atakuwa anajipangia mambo yake mwenyewe. Atakuwa anafanya kazi kwa wakati. Na zaidi mtu mzima ataweza kuishi na mtoto vizuri. Kwa hiyo mimi namhitaji huyo huyo. Basi sawa, hilo limeisha.
Mimi nachohitaji tu hapo utume nauli. Sawa, natuma sasa hivi. Ni shilingi ngapi? Nadhani utume kwenye 80,000 hivi, itamtosha kabisa. Haya poa, naituma sasa hivi. Lakini mwambie ajiandae, ikiwezekana kesho mapema sana aanze safari. Hilo limeisha bosi wangu. Basi mimi na Balkisi tuliagana pale, kisha nikakata simu. Baada ya kukata simu kweli, kwa sababu nilikuwa na salio kwenye simu, nilimtumia hiyo pesa. Na baada ya kutuma alinitumia ujumbe kwamba ameipata na anazungumza na dada, kisha atanijulisha kama huyo dada wa kazi atakuja kesho au siku gani. Basi niliendelea na shughuli zangu za hapa na pale, na ilipofika mida kama ya saa 10 hivi jioni, Balkisi alinipigia simu na akaniambia kwamba yule dada amesema kesho ataanza safari ya kuja huku nyumbani sasa, yani Arusha. Basi mimi nilifurahi na nikaendelea na shughuli zangu mpaka ulipofika usiku, nikawa nimelala. Asubuhi kweli nilimpigia simu Balkisi na Balkisi akaniambia kwamba yule dada ameshaanza safari, lakini pia atafikia kwake kwanza. Akifikia kwake ataenda, I mean kwamba yeye ataenda kumpokea. Alafu baada ya kumpokea sasa mimi nitaenda kumchukua kwa Balkisi. Sikuona kama ni vibaya, lakini pia nilimshukuru sana rafiki yangu. Basi yule dada alifika, na baada ya kufika nilipatiwa taarifa kwamba tayari ameshafika, na nikafunga safari sasa, nikaenda mpaka kwa rafiki yangu Balkisi. Kweli nilimkuta, hakuwa msichana kama Balkisi alivyokuwa ameniambia. Alikuwa ni mama ambaye umri kidogo umeenda, lakini pia kitu ambacho nilipenda kutoka kwake, hakuonekana kuwa mzungumzaji. Yani alikuwa hapendi kuzungumza, alikuwa si mwongeaji hata kidogo. Lakini pia yani kiufupi alikuwa na sifa nyingi ambazo mimi nilizihitaji kwa dada wa kazi. Basi nilimchukua yule dada nikaenda naye mpaka nyumbani kwangu. Kiukweli alionekana ni mgeni kwa kila kitu, hasa mazingira pale nyumbani. Nikamuonyesha chumba chake, nikamuonyesha mazingira, namna ambavyo atakuwa anafanya kazi. Na uzuri mimi kwangu sina kazi nyingi, na pale nyumbani niko mimi pamoja na mtoto wangu tu. Mume wangu mimi ni mwanajeshi, kwa hiyo mara nyingi hayupo hapa nyumbani. Anaweza akaenda huko kazini kwake akakaa hata miezi 3, 6 ndo akarudi. Kwa hiyo sio mtu wa kumtegemea. Lakini pia nilimuonyesha mazingira, nikamwelekeza namna ambavyo mtoto amekuwa akila, ni vyakula vya mtoto, kila kitu. Alisema tu kwamba atajitahidi kuwa makini. Na pia nilifurahi kwa sababu yeye ni mtu mzima, atakuwa anajua mengi kuhusu malezi ya mtoto. Basi nilimwambia tu apumzike. Nilimwambia apumzike ili na mimi pia nipumzike, kwa sababu kesho yake mimi nitaelekea kazini. Na yule mama pia alisema sawa. Basi kwa sababu yeye ni mgeni, siku hiyo nilimwambia tu akapumzike kama nilivyosema hapo mwanzo. Mimi nikapika. Na nilipika chakula kingi kwa sababu yani nilimaanisha kwamba kibaki mpaka kesho kwa ajili yake yeye. Baada ya kumaliza kupika sasa nilienda kumwamsha ili aweze kula. Kweli aliamka. Sasa wakati huo nilikuwa nimeshaandaa chakula mezani. Yule mama alitoka. "Karibu mezani tupate chakula," nilimwambia, lakini hakunijibu. Alikuwa akitazama tu kile chakula. Yaani alikuwa amesimama kabisa anakitazama tu. "Samahani, nimekwambia uketi tule." Nilirudia tena kumwambia huyu mama, lakini bado hakujibu. Na mwisho kabisa akatengeneza tabasamu. "Samahani bosi, lakini yani," alisema. Sasa mimi ikabidi nimtazame. Nilikuwa nikimtazama kwa makini. Lakini nini?
Lakini mimi sijazoea kula na mtu kabisa. Huwa nakula tu mwenyewe, alijibu yule mama tena bila hata kupepesa macho. Nikacheka kwanza kidogo. Lakini mimi pia hapa kwangu huwa sipendi kabisa kula kwa kujitenga. Yaani napenda ninapokuwa na mtu tunakula pamoja. Hiyo pia huwa inanisaidia na kuwa nakula vizuri, yani nakula sana. Nikila peke yangu naona uvivu kula. Kwa hiyo ndio maana ulivyokuja hapa nyumbani nikawa nimefurahi, nilimwambia yule dada. Hakunijibu, alikaa tu kimya na akaendelea kusimama vile vile. Okay, basi isiwe kesi. Wewe pakua tu chakula chako ukale, nilimwambia, lakini kiukweli sikuwa nimependa. Basi alipiga hatua akasogea mpaka pale kwenye hotpot. Akafungua na kupakua chakula. Alipakua chakula kidogo tu, yaani mpaka nikawa namforce, namwambia aongeze kwa sababu alikuwa amepakua chakula kidogo sana. Nilimwambia aongeze lakini aligoma. Yaani alikataa kata kata. Basi baada ya kumaliza aliondoka pale na akasema kwamba anaenda kula chumbani kwake. Nikamwambia sawa. Basi na mimi pale nilikula nikamlisha na mtoto. Baada ya hapo nikasafisha pale mazingira kisha nikarudi ndani sasa, namaanisha chumbani kwa ajili ya kulala. Basi mimi nililala, na mimi huwa na tabia kulala na mtoto wangu chumbani kwa sababu mtoto bado ni mdogo. Mtoto wa miaka 2 hawezi kulala peke yake. Japokuwa nilikuwa na mpango, na mimi huwa ni ratiba yangu, mtoto huwa analala na dada wa kazi. Lakini sasa nilimwonea huruma kwa sababu ni mgeni bado, halafu watoto wana mambo mengi, kuna kuamka usiku akaanza kulia, akaanza kusumbua ama akahitaji maji. Kwa hiyo nilitaka mfanyakazi wangu azoee kwanza mazingira. Sasa tulilala. Asubuhi mimi huwa naamka mapema sana, haijalishi nimeenda kazini au sijaenda. Saa 12 lazima niwe nimeamka. Ndio utaratibu ambao nimejizoesha. Na hiyo saa 12 nikishaamka huwa kuna namna naweka mazingira sawa, hata kama nikiwa na dada wa kazi. Kwa hiyo mimi niliamka kwa ajili ya kufanya usafi na kuweka mazingira ya nyumbani sawa, ili hata nikiondoka, kwa sababu huyu anabaki na mtoto asiwe na kazi nyingi na aweze pia kumzingatia mtoto. Lakini bwana, niliamka nikakuta kazi zote hamna. Yaani hakuna kazi hata moja. Kazi zimefanywa zote. Sio kuosha vyombo, sio kusafisha nyumba, sio kudeki, sio kusafisha choo cha nje. Yaani mpaka nguo zilikuwa zimefuliwa. Huwezi kuamini. Nguo ambazo hata sikuwa nimemuonyesha wala kumwambia kwamba hizi nguo labda utafua. Yaani sikuwa nimempatia utaratibu wa kufua. Lakini nilikuta nguo zimefuliwa vizuri, zimeanikwa kwenye kamba. Ilibidi kwanza nirudi ndani. Nikaenda kwenye chumba chake na kugonga. Odi, nilisema. Hazikupita hata sekunde nyingi alikuja kufungua. Alikuwa akinitazama tu. Habari za asubuhi. Salama tu bosi. Samahani, hivi umeamka saa ngapi? Kwa sababu yani sijategemea. Naona umefanya kazi zote. Nilimuuliza ule dada, sijui tuseme mama. Alitabasamu tu, kisha akakaa kawaida sasa. Nimeamka mapema sana, lakini pia mimi sijazoea kulala muda mrefu. Kwa hiyo nimeamka kama saa 10 hivi. Nikaona niendelee tu na kazi za nyumbani. Kiukweli nilifurahi. Nilifurahi sana. Yaani nilitamani hata nimrukie pale nimkumbatie kwa sababu sikuwahi kupata kwanza dada wa hivi. Yaani mimi nishazoea mara nyingi napataga watoto wadogo wadogo, kwa hiyo pale anavyokuja nyumbani wewe ndo unamuelekeza, yani fanya hivi, sijui uoshe vyombo, sijui ufanyaje. Lakini huyu amekuwa tofauti. Basi nikasema pengine kwa sababu huyu ni mtu mzima, unajua, anajua majukumu yake, anajua nini ambacho kimemleta hapa nyumbani. Anajua kwamba anatafuta pesa kiufupi.
Mimi niseme tu asante na nimependa. Na kama ukiendelea hivi, basi mimi na wewe tutaelewana sana. Nilimwambia hivyo. Usijali bosi, hii ni kazi yangu. Alafu samahani, nilisahau kukuuliza jina. Hivi unaitwa nani vile? Naitwa Mwile. Oh, Mwile. Okay, sasa sikia. Kilichobaki hapa inabidi tu mimi nijiandae kwa ajili ya kuelekea kazini. Vipi, chai umeshapika? Nimepika bosi. Aya, basi acha mimi nikajiandae, ninywe chai kisha niende kazini. Lakini pia nilikuwa nataka nikwambie ratiba ya mtoto kunywa uji ni saa 2. Yaani saa 2 ndo anaamka. Kwa hiyo saa 2 utampa uji. Ikifika saa 4 atakunywa chai. Mchana atakula chakula kawaida. Hakikisha anakula kwa sababu mtoto ni msumbufu sana kwenye kula. Sawa, nimekuelewa bosi. Basi mimi nilimuaga pale, nikaelekea chumbani kwangu. Nikajiandaa kisha nikafanya kama ilivyokuwa mipango yangu. Baada hapo sasa nilielekea kazini. Nikaenda kazini kwangu siku hiyo. Lakini nilikuwa na amani kwa sababu nimeshaona mtu ambaye nimemwacha nyumbani ni mtu ambaye anajielewa, ni mtu ambaye anajua kitu ambacho anakifanya. Basi niliendelea na kazi kama kawaida. Nilifanya kazi na kwa bahati mbaya siku ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Jumamosi mimi huwa duka nafunga mapema. Kwa hiyo nilirudi saa 10. Nilivyorudi saa 10 nilikuta mtoto amelala. Yaani mtoto wangu alikuwa amelala kabisa yani. Ameogeshwa, ni msafi. Nyumba yenyewe ni safi, mazingira masafi, chakula kimepikwa mpaka cha usiku. Yaani kila kitu kiko sawa. Mwile nilimkuta tu akitazama luninga. Basi baada ya salamu niliingia ndani, yaani chumbani kwangu. Ikabidi kwanza nitoe simu na kumpigia Balkisi. Balkisi akapokea. Yaani shoga yangu, mimi sijui nikulipe nini. Kwa nini tena shoga yangu? Yaani huyu dada uliyeniletea sijui nisemeje. Lakini anajielewa, anajielewa mpaka anajielewa tena. We, usiniambie kama umempenda. Ndiyo, nimempenda sana. Huwezi kuamini leo nimeamka saa 12. Nimekuta kashafanya kazi zote. Yaani hakuna kazi hata moja. Nimerudi nyumbani, nimekuta pia kamaliza kazi zote. Mpaka chakula cha usiku hapa tunavyoongea kashapika mwenzako. Unasema kweli ama unanipanga? Asa nikupange kwa ajili ya nini rafiki yangu? Ndio hivyo ninavyokuambia. Yaani itabidi tu nikutumie pesa ya soda kwa sababu sio kwa surprise hii ulionifanyia. Ndio hivyo mwa rafiki yangu. Unajua hawa watu wazima wazima wanakuwa wameshapitia mambo mengi. Wamepitia changamoto nyingi za maisha. Kwa hiyo anapokuja kufanya kazi anajua anahitaji nini, tofauti na wale watoto wadogo wadogo wale wanakuwa kwanza akili zao bado kabisa hawajakua. Yaani ikuchukue sasa muda wewe kumuelewesha, kumfundisha. Lakini mtu mkubwa kama huyo unamfundisha nini sasa? Hata mimi nimeona rafiki yangu. Yaani sijui nikwambie nini. Haya basi, mimi utanitumia pesa yangu ya soda. Sawa, usijali, mimi kesho asubuhi nikifika tu kazini. Haya rafiki yangu, uwe na siku njema. Kwako pia. Basi mimi na Balkisi tuliagana. Nikawa nimekata simu. Nikatoka sasa nje. Yaani nje ya chumba changu. Mwile alikuwa akitazama tu luninga. Lakini pia nikagundua kitu. Niligundua kwamba Mwile anapenda sana kutazama luninga. Sijui kwa sababu labda, yani sijui, lakini alikuwa anapenda. Kwa hiyo nilifurahi pia kwa sababu unaweza ukapata dada wa kazi anapenda kutazama luninga akawa hafanyi kazi, akili yake yote iko pale. Lakini huyu kwa sababu anasimamia majukumu yake kama kawaida, hata akipata muda wa kupumzika na kufanya vitu vyake sio mbaya. Kwa hiyo na mimi nilienda pale nikaungana naye. Lakini huyu mama alikuwa sio mzungumzaji. Yaani mkikaa, manake mimi natoka pale ili angalau tuzungumze, tupige story kwa sababu tuko wawili. Lakini yeye mwenzangu unaweza ukamsemesha, yani kile unachomsemesha ndo anachokujibu. Si mtu ambaye anapenda kuongea ongea. Basi tulikaa pale mpaka ulipofika muda wa kula. Mwile alipakua chakula akawa ameweka mezani sasa. Nikamwambia mlete mtoto ili nile naye. Wewe chakula chako kiko wapi? Nilimuuliza Mwile. Chakula changu mimi kipo jikoni, nitalia tu huko huko jikoni. Unajua tabia mimi siipendi, basi tu. Haya, fanya unavyoweza wewe, nilimwambia, kisha nikaendelea kupakua chakula changu pale na mtoto. Mwile aliondoka akaelekea huko jikoni. Basi mimi nilipomaliza kula, nikachukua vyombo, nikavitoa kama kawaida, nikasafisha mazingira, nikaingia ndani pamoja na mtoto wangu kwa ajili ya kulala sasa. Na tukawa tumelala. Sasa zilipita siku 3 tokea nianze kuishi na huyu dada wa kazi, yani Mwile. Hiyo siku ya 4 nilirudi nyumbani mapema. Nikasema niende tu nikapike kwa sababu sasa hivi yani kila nikirudi kwanza mtoto amelala. Kwa hiyo na mtoto hakuwa msumbufu kuanzia Mwile afike pale ndani. Mtoto alikuwa asumbui kabisa. Ukirudi utakuta ameogeshwa amelala. Sasa mimi nilirudi ili nimsaidie kupika cha usiku siku hiyo. Baada ya kuingia ndani kama kawaida, nilibadilisha mavazi. Nikaelekea sasa jikoni kwa ajili ya kupika. Lakini nilichokikuta huko sikuamini hata kidogo. Hivi kabla Mwile hajafika hapa nyumbani, nakumbuka nilikuwa na mchele kilo 10. Kilo 10 ambao nilikuwa nimenunua siku moja kabla hajafika. Lakini sasa nilikuta hakuna mchele. Nikahisi pengine labda ameuhamisha, ameupeleka labda sehemu nyingine, siwezi kujua. Ikabidi nimuite. Mwile alikuja. Mwile, nilikuwa naulizia mchele, nataka nipike, nilimwambia Mwile. Samahani dada, nilisahau kukwambia. Mchele umeisha. Nini? Nilimuuliza Mwile nikiwa siamini. Nikahisi au mimi ndo nimejichanganya. Lakini nilikumbuka kabisa nilikuwa nimenunua mchele kilo 10 na nimeweka ndani. Sasa inakuwaje yani? Mwile, mchele umeishajiishaje? Kwa sababu zilikuwa kilo 10 humu ndani. Kilo 10 siku 3 Mwile. Ama umewapa majirani? Hapana dada, hakuna mtu niliyempa. Sasa imekuwaje ukaisha? Au nilimuuliza Mwile lakini nilikosa majibu. Haya basi, nenda dukani kanunue kilo 1. Kesho nikitoka kazini tutanunua. Sawa dada. Nilitoa hela pale na kumkabidhi Mwile. Mwile aliondoka, lakini mimi nilibaki sasa najiuliza, au ni mimi ndo nimejichanganya? Lakini kumbukumbu zangu zinaniambia kabisa kulikuwa na mchele kilo 10 humu ndani. Basi nilistaajabu pale, ila nikawa nimepotezea. Hazikupita dakika nyingi Mwile naye akawa amerudi. Basi tukapika. Nilipika ule mchele kilo 1 wote. Baada ya kumaliza kupika sasa tukala. Tulivyokula mimi nikaingia ndani na mtoto. Mwile tamaduni yake ilikuwa ni ile ile, kwenda kula peke yake chumbani. Basi siku hiyo wakati naingia chumbani, kwa sababu mimi utaratibu wangu huwa naingia chumbani na maji kwa ajili ya kunywa. Lakini sasa nilipofika chumbani nikamlaza mtoto, ndo nikakumbuka kwamba nilisahau kuchukua maji. Ikabidi nirudi mpaka jikoni niende nikachukue maji. Na Mwile naye alikuwa tayari ameshaondoka pale jikoni na usafi amesafisha vizuri tu. Sasa nilipofika pale jikoni, wakati naondoka nikakumbuka kitu. Vyombo vilionekana vimeshaoshwa tayari, ni visafi. Hilo sio tatizo kwa sababu nadhani ni utaratibu wake, na mimi nimeshamzoea kwamba ni mtu ambaye hapendi uchafu. Lakini sasa nilikuwa nimepika chakula kilo 1. Kilo 1 ni nyingi sana.
Kwa watu wawili, manake mtoto anakula kidogo. Lakini huwezi kuamini ndugu msikilizaji, hakukuwa na chakula hata kidogo. Kwa sababu kingekuwepo pengine ningekiona, lakini hakikuwepo, na sufuria niliyopikia pia ilikuwa imeoshwa. Basi nilianza kutazama hadi kwenye mahotpot, yalikuwa yameoshwa pia. Nikatazama kwenye friji, hakikuwepo. Sasa hapo ndo nikashangaa, ina maana huyu mtu amekula chakula chote ama ni nini? Nilikuwa nikijiuliza pale. Sasa hapo nikagundua pengine mwenzangu anakula sana. Hapo sasa nikajua kweli huwezi kupata mtu mkamilifu. Mwile pamoja na uchapakazi wake, pamoja na kumwangalia mtoto vizuri, ila niligundua kwamba nahitaji kuwa vizuri sana kwenye kuweka chakula ndani kwa sababu anaonekana ni mlaji. Basi nilichukua maji nikarudi chumbani kwangu. Nililala tu kwa sababu sikuwa na cha kufanya. Asubuhi kama kawaida, utaratibu ukiamka ni kujiandaa na kuelekea kazini. Nilifanya hivyo. Nikawa nimeelekea kazini. Sasa maisha yaliendelea. Wiki zilikatika, mwezi, miezi ikawa imesonga. Maisha yetu yakiwa ni yale yale. Lakini chakula kilikuwa hakikai ndani. Yaani kitu kinaitwa chakula kilikuwa hakikai ndani kabisa. Mwanzoni nilikuwa na utaratibu ule wa kuweka mpaka nyama kwenye friji, kuweka samaki. Lakini ilibidi nigairi. Kuna vitu ilikuwa inanibidi ninunue siku hiyo hiyo ya kupika. Kwa sababu ukisema uweke ndani, unaweza ukakuta friji lote limeisha. Sasa nilikuwa najiuliza mwenyewe kwamba huyu ni mtu aina gani? Yaani inakuwaje anakula kwa kiasi kama hiki? Na kwa nini pia hapendi nimuone wakati anakula? Lakini pia naweza nikasema labda alikuwa hataki nimuone kwa sababu anakula sana. Labda alikuwa hapendi nione udhaifu wake. Lakini sasa kilichofanya nishindwe kumfukuza ama kumuonyesha tofauti ni vile alivyokuwa akiishi na mwanangu vizuri na vile alivyokuwa akifanya majukumu yake. Yaani vitu vingine vyote alikuwa anaenda sawa tu. Kazi alikuwa anazifanya kwa wakati, lakini changamoto ilikuwa ni moja tu. Sijawahi kumuona Mwile akiwa anafanya kazi. Lakini mimi nazikutaga tu kazi zimeshaisha, sio asubuhi, sio usiku nikirudi, sio jioni nikirudi, nakuta hakuna kazi. Lakini sijawahi kumfumania Mwile akiosha vyombo au akideki au akifanya kitu kingine chochote kile, sijawahi. Bora kukaa na mtoto, saa ingine huwa namuona akimwogesha mtoto, au unakuta wakati mwingine labda namuona akimbadilisha nguo. Yaani mtoto tu ndo nimekuwa nikimshuhudia, lakini kazi za nyumbani sijawahi kumuona Mwile akifanya, japokuwa kazi zinafanyika. Lakini mimi nilikuwa nachukulia kawaida, labda pengine unajua ameshanitengenezea mazingira kwamba anaamka mapema. Na nikirudi pia, unajua ukisharudi wewe si hauko pale nyumbani, kwa hiyo hujui vitu ambavyo vilikuwa vimetokea au vilivyoendelea. Sasa ile hali yake ya kula, yani vile alivyokuwa anakula, ilifika mahali Mwile anakula mikate ile mikubwa, nikileta anaula wote peke yake. Sasa unajua mara ya kwanza nilikuwa nachukulia ni kawaida, lakini ilifika mahali nikaanza kuhisi pengine hii sio hali ya kawaida. Huyu mtu atakuwa na tatizo. Na sijui ni tatizo gani, kwa sababu binadamu wa kawaida hawezi kula kwa kiasi kile. Na sio mnene, hakuwa mnene Mwile. Alikuwa ni wale watu ambao hawana mwili. Yaani mwembamba kabisa, na hata tumbo hakuwa na tumbo kubwa. Yaani kitambi hakuwa nacho. Sasa ile hali ilikuwa inanipa mawazo. Inanipa mawazo kila nikitaka kukubali kwamba pengine ni anakula yeye. Nafsi yangu ilikuwa inagoma. Yaani sasa siku moja nakumbuka nikiwa kazini, nilikuwa najaribu kutafakari kuhusu Mwile. Sasa kuna dada ambaye na yeye ana duka lake la vyombo pembeni tu ya duka langu. Alikuja, alikuwa akiniita sana lakini sikuweza kumsikia. We mama Afsa, mbona una mawazo mengi sana? Unawaza nini? Ni shemeji nini anakuchanganya? Aliniuliza hivyo yule jirani yangu mwenye duka la pembeni. Nilicheka kwanza. Shemeji wapi?
Kuna vitu tu vinanisumbua kichwa. Vitu gani ndugu yangu? Maisha ndo haya haya, biashara ndo hizi hizi. Kitu gani sasa kinakusumbua kichwa? Kitu gani ambacho ni kigeni kwenye ya maisha mwenzangu? Unatakiwa ujiachie, sio unakaa kwa huzuni tu. Au una mchepuko nini? Yaani Vero, na unawazaga mbali sana. Mimi vinavyonisumbua hata sio hivyo. Sio biashara, sio pesa, sio mume wangu, wala sio huyo mchepuko. Sasa ni nini? Unakumbuka last time nilikuwa natafuta dada wa kazi? Ya, nakumbuka. Afu nilisahau kukuuliza, hivi ulimpata? Nilimpata rafiki yangu. Lakini sasa yani yule dada ananipatia mawazo mengi, nashindwa hata kuelewa. Mawazo yapi tena? Kwani ana shida gani? Kuhusu kazi zake anafanya vizuri, tena kwa wakati. Sijawahi kulalamika kuhusu kazi, sijui nini, hizo changamoto hana. Sasa anakupatia mawazo kwa ajili ya nini? Kwa sababu changamoto za dada wa kazi mara nyingi ni kwenye kazi. Kama kazi zake anafanya, sidhani kama kunakuwa na changamoto nyingine. Changamoto ipo rafiki yangu, na hiyo ndio inaniumiza kichwa. Ndio niambie, labda naweza nikakusaidia. Huyu dada wangu wa kazi bwana, changamoto yake ipo kwenye kula. Sasa ni bora angekuwa anakula tu hivi. Yaani unajua sio kwamba namsimangia chakula, lakini hapana. Najaribu kuwaza ila nahisi kabisa hii swali ya kawaida. Kwa nini unasema hivyo? Hivi mtu unaweza ukala kilo 10 kwa siku 3? Yaani kilo 10 kivipi? Unajua unanichanganya, sijakuelewa. Kilo 10 za mchele siku 3. Sasa mnakulaje kilo 10 za mchele siku 3 na mko wangapi? Kwa sababu labda inawezekana mko wengi. Tuko wawili, yani tuko mimi, yeye na mtoto. Mimi huwezi kunihesabia kwa sababu kwanza mara nyingi huwasili pale nyumbani, labda chakula cha usiku tu. Ila yeye na mtoto ndio kilo 10 zinaisha kwa siku 3. Sio hivyo tu rafiki yangu. Unajua ile mikate mikubwa ile nikinunua hata kama ni mitatu inaisha yote kwa siku moja. Yaani nikirudi nyumbani siikuti. We, ana umri gani huyo dada yako wa kazi? Ni mama mama tu hivi. Lakini hicho kinishangazi, kinachonishangaza zaidi, hana umbo la, yani hana umbo la kula hivyo kabisa. Ni mwembamba. Yaani bora angekuwa hata mnene kidogo ingeniingia akilini. Nilimwambia yule jirani yangu, hata yeye mwenyewe alikaa kimya kwa muda. Alikuwa akitafakari jambo. Kiukweli hiyo sio hali ya kawaida. Na lazima uchunguze kuhusu hilo rafiki yangu. Unajua alafu hawa dada wa kazi wanakuwaga na mambo mengi sana. Na hadithi zao huwaga unasikia. Wengine wanakuwaga ni wachawi, wengine wanakuwa na maagano. Kwa hiyo lazima uwe makini sana. Sasa nafanyaje hapo kwenye kuwa makini? Nafanyaje? Unajua pia nashindwa kufanya maamuzi kwa sababu ni mtu ambaye anafanya kazi zake kwa wakati. Hivi ninavyozungumza na wewe, sijawahi kumwambia osha kikombe. Sijawahi kumwambia, yani sijawahi kumwelekeza kazi kwa namna yoyote ile. Na hapa ninavyozungumza na wewe, nikiamka asubuhi nakuta kazi zote zimeshafanywa. Na nikirudi nakuta kazi zote zimeshafanywa. Sijawahi kufanya kazi mimi hata kama nikiwa nyumbani. Angalau hata kupika mara moja moja nakuwa napika. Yaani unasema kwamba muda wote ambao umeishi naye hujawahi kumuona akifanya kazi za nyumbani? Ndiyo. Mimi huwa naamka tu nakuta kazi zimeshafanywa. Sasa Mama Hafsa, hauoni kama hiyo ni shida rafiki yangu? Huoni kama hiyo tayari ni changamoto? Kwamba yeye anafanya kazi saa ngapi? Mpaka kila siku wewe ukutage tu nyumba safi, kwamba yeye sio binadamu, hachoki, aamki siku anaumwa, aamki siku anajihisi uvivu, yeye kila siku tu yuko sawa.
Aliniambia yule jirani yangu, napo sasa nikapata akili. Ni kama kuna kengele hatari ilianza kugonga kwenye kichwa changu. Nilikuwa nikimsikiliza kwa makini. Alafu unajua unachoniambia pengine kina ukweli. Sio pengine, unatakiwa ufanye uchunguzi kuanzia sasa. Cha kwanza, anza kufanya uchunguzi kwenye hilo swala lake la kufanya kazi kwa wakati. Inabidi uchunguze, aliniambia rafiki yangu. Hapo sasa nikawa imeniingia kwenye akili. Sasa hapo kwenye kuchunguza, nachunguzaje? Mimi naamka mapema saa 12, lakini nakuta kazi zimeshafanywa. Sasa kama unaamka saa 12, mbona ni rahisi hiyo? Unatakiwa ukae naye chini na umuulize hizo kazi zake huwa anazifanya saa ngapi. Nilishakaa naye chini muda mrefu sana na nikamuuliza. Alichonijibu aliniambia kwamba huwa anaamka saa 10. Yaani unajua mama Hafsa unachekesha, kwa nini wewe ukamwamini? Ina maana yeye huko kijijini kwao ndo alikopo anaamka saa 10? Labda inawezekana, unajua watu wa vijijini tofauti na mjini. Kule huwa hawalali kwa sababu wana mashamba, wana kazi nyingi za kufanya. Ndiyo, mimi najua mazingira ya kijijini. Lakini unatakiwa ujihakikishie, huwezi kusema tu kwamba wana mashamba, wanalima. Hapana. Unatakiwa ujue unaishi na mtu wa aina gani. Nimekuelewa na nitalifanyia kazi kuanzia sasa hivi. Unatakiwa ulifanyie kazi. Tena ikiwezekana kesho asubuhi uamke mapema sana. Hiyo saa 10 aliyosema yeye. Na wewe uamke ili umuone wakati anafanya hizo kazi na ujihakikishie. Je, kama hizo kazi wazifanye yeye? Unajua kuna kesi nyingi unakuta mfanyakazi wa ndani anakufanyisha wewe kazi. Yeye analala tu. Wewe ukiamka asubuhi umechoka, mwili haufai. Kumbe kazi zote za kwako pale nyumbani umezifanya mwenyewe. Alisema hivyo yule jirani yangu. Na kiukweli nilikuwa nimemuelewa sana. Basi na nikajiapiza kwenye moyo wangu kwamba kesho asubuhi, yani saa 10, nitaamka ili nimuone. Basi tulizungumza kitu ambacho kilikuwa kimemleta pale. Kisha akawa ametoka zake. Na mimi muda ulipofika wa kufunga duka nilifunga. Nikarudi sasa nyumbani. Unajua kuna namna nilikuwa sasa naanza kumuogopa huyu Mwile, japokuwa sikuwa nikimuonyesha. Kama kawaida nilirudi nikiwa na mboga. Unajua sasa hivi sikuwa na utaratibu wa kuweka mboga ndani, kwa sababu hata ukiweka ndani ni kazi bure. Kwa nilikuwa nanunua tu. Tulipika kama kawaida. Na baada ya kupika tukala. Tulivyomaliza kula, kila mmoja anaenda kwenye chumba chake kwa ajili ya kulala. Sasa nilichokifanya mimi, niliweka alamu ya saa 10 ili saa 10 niamke na nione wakati anafanya hizo kazi. Basi nililala. Nililala kabisa, usingizi ukawa umenipitia. Nilikuja kushtuka saa 10 kamili ambapo ndo nilikuwa nimeseti alamu. Baada ya kushtuka sasa, niliteremka taratibu pale kitandani. Nikaanza kuzipiga hatua. Nikinyata sasa. Nikatoka mpaka nje ya mlango wangu. Basi nilivyotoka nje ya mlango wa chumbani sasa, ina maana nilianza kupiga hatua na kuelekea jikoni. Kwa sababu baada ya kutoka chumbani nilisikia kweli kule kama kuna mtu anaosha vyombo. Nikaelekea jikoni. Baada ya kufika jikoni sasa, nilimkuta Mwile akiwa amesimama. Kulikuwa kuna vyombo kwenye sinki, lakini alikuwa amesimama pembeni. Yaani sijui nikuelezaje. Vyombo vilikuwa viko kwenye sinki la kuoshea vyombo, lakini Mwile hakuwa amesimama pale. Alikuwa amesimama huu upande wa kabati. Amesimama ameegemea kidogo. Aliponiona alishtuka. Bosi, mbona leo umeamka mapema? Aliniuliza Mwile huku akijaribu kutabasamu. Na mimi nilikuwa natazama tu yale mazingira. Amna, nimehisi kiu ndo maana nikasema tu niamke nije nichukue maji, nilimjibu Mwile. Ah, ngoja basi nikuwekee, Mwile alisema huku sasa akipiga hatua na kuelekea friji.
Akachukua maji kweli na kunimiminia kwenye glasi. Kisha akarudi pale kwenye sinki la vyombo. Akarudi pale kwenye sinki la vyombo na kuendelea kuosha vyombo. Lakini mimi sikumkuta pale, kumbuka. Nilimkuta akiwa ameegemea kabati. Basi hapo moyo wangu ulipata amani na nikaamini kweli zile kazi zote huwa anazifanya Mwile. Na muda ule ule wa saa 10 kama aliyokuwepo ameniambia. Kwa hiyo nikarudi tu chumbani kwangu. Yale maji niliweka pembeni kisha nikalala. Nililala kabisa na usingizi ukawa umenipitia sasa. Nikaja kuamka asubuhi. Lakini sasa nikajiambia mwenyewe kwamba huyu Mwile kazi anazifanya mwenyewe. Baada ya kujiandaa nilielekea kazini, yani kwenye biashara yangu. Na siku ya asubuhi sana yule jirani yangu alikuja kwa ajili ya kuhitaji mrejesho, sasa nimwambie. Nikamhadithia tu kwamba jana niliamka saa 10 baada ya kuweka alamu. Na nilimkuta Mwile akiwa anaosha vyombo. Kwa hiyo kuhusu kazi ni kweli anafanya kazi zake mwenyewe. Basi kuhusu kula labda ni mtu tu ambaye anapenda kula. Halafu kingine, watu wa vijijini unajua kule hawali kama sisi. Vyakula vingi vya kule huwa ni miogo, labda viazi. Kwa hiyo akija akikutana na vitu adimu huku lazima tu atakula sana. Aliniambia hivyo jirani yangu. Na mimi nikawa nimekubali japokuwa kishingo upande. Basi hilo sakata liliisha. Maisha yakawa yameendelea. Sasa siku moja tukiwa tunapata chakula cha usiku, nilimuita Mwile ili tule pamoja, na nilikuwa nikimjaribu tu, lakini Mwile alikataa. Kama kawaida akasema anaenda kula jikoni. Na mimi sikumkataza, nilimkubalia. Basi ila nilikaa kama dakika 5 hivi, nikaenda jikoni. Nilimkuta Mwile akiwa amepakua chakula, yaani sinia. Hakuweka kwenye sahani, alikuwa ameweka kwenye sinia. Na hiyo sinia ilikuwa imejaa mpaka juu, tunasema mlima. Yaani alikuwa amejaza chakula mpaka juu kabisa. Nilikuwa nimeshangaa, lakini sikumuuliza wala sikumuonyesha tofauti yoyote. Nilikaa kimya tu. Nimekuja kuchukua juisi, nilimwambia Mwile ili hata asinifikirie vibaya. Nikachukua ile juisi na kutoka. Lakini pia nilijifanya nimesahau kitu. Kwa hiyo baada ya kufika tu sebuleni, niligeuza na kurudi. Huwezi kuamini, nilikuta Mwile amemaliza kile chakula chote, kimeisha. Yaani sinia lilikuwa jeupe kabisa, halikuwa na punje hata moja. Hapo sasa nilishtuka. Mwile, ina maana umemaliza kile chakula chote? Nilishindwa kuvumilia, nikajikuta nikimuuliza. Mwile alikuwa akicheka tu. Alikuwa akicheka lakini kwa aibu kubwa. Ndiyo dada, alisema Mwile huku akinitazama. Niliguna. Niliguna huku nikimtazama nikiwa siamini. Haya, mimi niko sebuleni, nilimjibu kisha nikageuka tu na kuondoka. Lakini sasa nilizidi kuamini kwamba hii sio hali ya kawaida jamani. Hata kama mtu anakula sana, lakini sio kwa spidi hii ambayo nimemwona nayo leo. Hao ndio maana pia huwa hapendi kula na mimi. Yaani huwa anakopa sana swala la kula pamoja. Ina maana anakula kwa haraka ya kiasi gani? Na pia nikajua hii ndio sababu chakula kinaisha humu ndani. Yaani mtu sinia kweli amelijaza mpaka juu. Basi niliendelea kula. Lakini nilikuwa nikimtafakari tu Mwile. Nikiwaza ni binadamu wa aina gani? Ni mtu aina gani? Na anakula yani hii kula yake mimi sikuwahi kuiona. Basi nilipomaliza nilimchukua mtoto wangu, nikaingia naye chumbani. Tukawa tumelala. Lakini siku hiyo ilipofika saa 9 usiku nakumbuka nilishtuka. Yaani saa 9 usiku tu nilishtuka kutokea usingizini. Sasa baada ya kuamka nilianza kusikia watu wakizungumza.
Na walikuwa wakizungumza nyuma ya dirisha langu, yani dirisha hili la chumbani. Nilianza kusikiliza kwa makini, kwa sababu hii nyumba yangu ambayo naishi haina wapangaji wengine zaidi ya sisi. Ni selfu ya kujitegemea, lakini pia ina uzio. Sasa ni mtu gani ambaye ameingia pale ndani usiku? Nilikuwa nikijiuliza na nikitazama muda ni saa 9. Lakini pia wakati nasikiliza kwa makini, nilisikia sauti ya Mwile. Yaani Mwile alikuwa kama vile akijibishana na mtu, kama sio mtu basi walikuwa ni watu. Hapo sasa nilishindwa kuvumilia. Nikateremka taratibu kitandani kwangu. Nilifungua mlango nikaanza kupiga hatua za tahadhari. Nilichokifanya mimi, sikutoka kule nje. Nilielekea chumbani kwa Mwile. Na bila hata kugonga hodi, nilifungua mlango wa chumba chake. Lakini nilimkuta Mwile amelala. Tena alionekana amelala fofofo. Usingizi kabisa mpaka alikuwa anakoroma. Lakini nimesikia sauti yake nyuma ya dirisha langu. Nilikuwa nikijiwazia mwenyewe. Lakini wakati naendelea kuwaza pale, nilishtuliwa na sauti ya Mwile. Mwile aliniita. "Bosi, umeingia ndani kwangu? Vipi, kuna tatizo?" Aliniuliza Mwile huku sasa akijaribu kupekecha macho yake. Alionekana kabisa ametoka kwenye usingizi. Ilibidi nitabasamu, kwa sababu kwanza mimi sikuwahi kuingia kwenye chumba chake. Leo ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa. "Amna, nilikuja tu kukuangalia. Yaani nilikosa usingizi nikaona nije tu niangalie kama umelala. Ili kama uko macho tu tupige tu hadithi." Nilimwambia Mwile. Mwile akatabasamu tu. "Lakini usijali, acha mimi niende nikalale, tutazungumza hata kesho." Nilimwambia Mwile, kisha sasa nikageuka na kuanza kuondoka. Niliondoka nikarudi mpaka chumbani kwangu. Lakini sikusikia zile sauti tena. Yaani safari hii sasa kukawa kimya. Mimi nilikuwa nikiogopa, mapigo ya moyo wangu yalianza kwenda mbio. Nilianza kumwogopa huyu Mwile. Basi nilikaa pale mpaka usingizi uliponichukua na nikaja kuamka asubuhi. Nilipoamka asubuhi kama kawaida, kujiandaa na kuelekea kazini. Sasa siku hiyo baada ya kufika kazini sikuwa na amani hata kidogo. Yaani moyo wangu ulikuwa tu na wasiwasi. Nikawa najiuliza itakuwa ni nini, lakini nilipuuza tu ile hali. Ila kadri nilivyozidi kukaa, ni kama nafsi yangu ilikuwa inaniambia nirudi nyumbani. Kwa hiyo mwisho wa siku ilibidi nirudi mpaka nyumbani. Nikarudi nyumbani na siku nilirudi mapema kidogo. Yaani zaidi ya vile ambavyo nimekuwa nikirudi. Basi niliingia mpaka ndani kama kawaida. Baada ya kufika ndani sasa, Mwile alikuwa kama kawaida yake akitazama luninga. Nilisalimiana naye kisha nikaelekea chumbani. Sikumkuta mtoto wangu. Na siku zote huwaga namkuta mtoto amelala chumbani kwangu. Na pia nilishamwambia Mwile awe anamlaza mtoto chumbani. Nilirudi mpaka pale sebuleni alipokuwa Mwile. Mwile: "Abe bosi. Hafsa yuko wapi?" "Amelala." "Amelala wapi?" "Yuko chumbani kwako bosi." "Chumbani kwangu? Mbona sijamuona?" "Hapana, nilimlaza chumbani kwako mimi." Alinijibu Mwile. Hapo sasa sikutaka kubishana naye. Nilipiga hatua na kurudi mpaka chumbani kwangu. Ajabu, nilimkuta mtoto amelala tena kitandani pale pale ambapo mara ya kwanza nilimtazama na sikuwa nimemuona. Basi nilipiga hatua nikamsogelea mtoto pale kitandani. Lakini nilipotazama kwa makini pale kwenye shuka kulikuwa na matone ya damu. Nikawa najiuliza matone ya damu yametokea wapi? Sasa nikamnyanyua mtoto ili nimbebe mimi. Mtoto alikuwa amechanjwa. Yaani ni kama vile alikuwa amechanjwa chale. Hapo sasa nikashtuka. Nilishtuka kwa kiasi kikubwa sana. Ikabidi nimbebe ule mtoto na kutoka naye mpaka nje alipokuwa Mwile. Yaani pale sebuleni. Mwile: "Mwile." "Habe bosi." "Nini kimetokea kwa mtoto? Mbona yuko hivi?"
Yukoje kwani bosi? Namuona kama amechanjwa na pia hata shuka zenyewe zina damu. Nilimwambia Mwile ambaye naye alionyesha kushtuka. Alishtuka sana. Na kisha alikuwa akitazama pembeni kisha akizungumza maneno ambayo mimi siyafahamu. Bila shaka alikuwa akizungumza lugha yake. Nilikuwa nikimtazama tu. Mbona unijibu Mwile? Nakuuliza kuhusu mtoto wangu, kwa nini amechanjwa hivi? Na kwa nini umfanyie hivi? Hapana bosi, mimi sijui wala sihusiki. Sijui kweli bosi wangu, alisema Mwile. Mwile, unajua fanya kila kitu lakini mimi sitaki mazoea na mtoto wangu. Utaachaje kujua wakati wewe ndo unashinda na mtoto hapa nyumbani? Sijui kweli bosi, mimi nakuhakikishia. Sijui, nasema ukweli wa Mungu. Aliendelea kusema Mwile huku sasa akianza kulia. Machozi yalikuwa yakimtoka. Hapo hata mimi mwenyewe nilipomtazama kwa makini kama alikuwa fahamu chochote. Basi mimi nilijiongeza tu kwenye akili yangu. Nikajua pengine ni mambo tu haya ya kiimani imani. Ni mambo ya uchawi. Kwa sababu bana haya mambo yapo kila mahali. Ni vitu ambavyo vipo na vinajulikana. Lakini nikawa nimesikitika tu pale. Na nikawa nimepata mshtuko mkubwa sana pamoja na hofu. Basi nilimpigia tu simu mama yangu sasa, nikawa nimemuelezea. Akaniambia nimwombee tu mtoto dua pale, niombe sana pia, wala haliwezi kumpata tatizo. Nijitahidi tu kuwa karibu na Mungu, lakini pia nisiamini kama mwanangu atapata matatizo. Mama aliniambia hivyo. Kwa hiyo tukawa tumeagana pale, nikakata simu. Sasa kesho yake asubuhi nilipoelekea kazini, jirani yangu alipofika tu cha kwanza, nilimhadisia lile tukio. Yeye alinitazama kwa muda. Alafu unajua Mama Hafsa, wewe ni mzembe sana. Na mimi kubali au kataa maneno yangu, huyo dada yako wa kazi atakuwa anahusika kwa hili tukio kwa 100%. Nakwambia mimi, alisema yule jirani yangu. Hapo sasa nikabaki namtazama. Na mimi sikuwa naamini kama Mwile anaweza akafanya kitu kama hicho au anaweza akahusika. Kwa hiyo nilikuwa namtazama tu. Kuhusu Mwile kiukweli sidhani, na mimi siamini. Ila mimi nahisi tu ni wachawi tu huko mtaani mtaani. Unajua sio kila mtu anapenda maendeleo ya mtu. Mimi najua, lakini mimi nakwambia hilo tatizo linaanzia ndani kwako. Inabidi ufanye umchunguze huyo msichana ambao uko naye, na iko siku utakuja kuniambia na utaamini maneno yangu. Lakini unajua dada, mimi nilitafutiwa na mtu ambaye namuamini sana. Ni mtu ambaye mara nyingi huwa ananiletea dada wa kazi. Kwa hiyo sidhani kama anaweza akaniletea mimi mtu mbaya. Sasa je, kama naye alikuwa hajui kama huyo mtu ni mbaya kwako? Wakati mwingine unakuta hajui, kwani huyu ni ndugu yake? Hapana, sio ndugu yake, lakini ni msichana ambaye katafutiwa na ndugu yake kabisa, dada yake. Sawa, unajua mimi nikizungumza sana naweza nikaonekana kama nina roho mbaya, au labda ukaniona naingilia maisha yako binafsi. Lakini mimi ushauri wangu ulikuwa ni huo tu. Kama ukiamua kuufanyia kazi utaufanyia, na kama ukiamua kupotezea pia ni sawa, alisema yule jirani yangu. Basi tuliagana pale, akawa amerudi dukani kwake na mimi nikabaki pale dukani kwangu. Lakini kila wakati yale maneno yake yalikuwa yakizunguka kwenye kichwa changu, na nikaona kabisa kuna ukweli. Yaani inabidi nifuatilie kuhusu dada wa kazi. Nilijiambia kabisa kwamba nitatafuta mpango. Basi muda ulifika nikarudi nyumbani. Nilipofika tu nilimuita Mwile. Mwile. Habe bosi. Aliitika kwa sababu leo hakuwepo pale sebuleni. Alikuwa chumbani kwake. Njoo hapa tuzungumze mara moja, nilimwambia huku sasa nikiketi juu ya sofa. Mwile naye alitoka. Habe bosi. Nilikuwa nataka nikupatie utaratibu mpya wa hii nyumba, nilimwambia Mwile ambaye alibaki akinitazama. Kuanzia leo ni marufuku kufanya kazi saa 10 za usiku.
Kazi unatakiwa ufanye kuanzia saa 1 ya asubuhi. Umenielewa? Nilimuuliza Mwile. Hapo alistaki kidogo, lakini akaitikia tu. Nimekuelewa bosi. Ndio hivyo, kuhusu ile tumemaliza, nilimwambia Mwile. Kisha nikasimama sasa na kupiga hatua. Nikaelekea mpaka chumbani kwangu. Mtoto alikuwa amelala, lakini pia nilipomkuta mtoto amelala nikapata wazo lingine. Hivi tokea Mwile aje hapa nyumbani, kila siku nikija nakuta mtoto amelala. Hakuna siku ambayo nimerudi nyumbani nikakuta mtoto yuko macho. Ni mtoto analala, tena analala mpaka muda ambao mimi nitaenda kumuamsha kwa ajili ya kula chakula cha usiku. Hicho ni kitu kingine ambacho sasa ndo nilianza kupata wazo. Yaani kama vile ubongo wangu ulikuwa umefungwa na sasa hivi ndo unaanza kufunguliwa. Basi nilimuinua yule mtoto pale na nikamuamsha. Kisha nikatoka nje, yani sebuleni. Kwa bahati nzuri Mwile alikuwa amepika siku hiyo. Kwa hiyo muda ulipofika wa kula tulikula tu. Kisha tukaelekea kulala. Asubuhi ya siku hiyo niliamka kweli. Na baada ya kuamka nilikuta Mwile hajafanya kazi hata moja. Nyumba ilikuwa iko vile vile. Nikaenda kwenye vyombo pia alikuwa hajaosha vyombo. Niliachia tabasamu. Nikasema kuanzia sasa hivi utakuwa ni utaratibu. Na lengo nilikuwa nataka nimuone akifanya zile kazi mwenyewe, niwe namuona. Basi nilijiandaa nikaelekea kazini kwangu. Nilifanya kazi mpaka jioni. Jioni nikawa nimerudi nyumbani kama kawaida. Na ule utaratibu ulikuwa ni utaratibu mpya. Lakini niliporudi jioni nilikuwa nakuta kazi zimefanyika. Na hapo sikuwa na shaka. Ila mimi shida yangu ilikuwa ni ile anavyoamka saa 10 za usiku. Basi maisha yakaendelea na utaratibu ukawa umebadilika kama hivyo. Siku moja baada ya kuamka asubuhi nilikuwa nimetamani chakula kile cha makande, yani yale mahindi ambayo yanachanganywa na maharage. Kwa hiyo wakati naondoka nilimwachia Mwile maagizo kwamba hakikisha amebandika ili ale mchana kidogo na mengine tutakula usiku. Mwile kweli alikubali. Sasa niliondoka. Kumbuka wakati naondoka Mwile alikuwa hajafanya kazi hata moja, kwa sababu utaratibu sasa hivi tumebadilisha. Na kazi siku hiyo nakumbuka zilikuwa nyingi, kwa sababu hata jana tulipomaliza kula sikuwa mimi nimefanya usafi na yeye aliacha vile vile. Kitanda nilikiacha kichafu, nguo za mtoto zilikuwa chafu, yani kiufupi nyumba ilikuwa ni chafu. Na mtoto pia siku nilimwacha akiwa ameshaamka. Tena nakumbuka alikuwa anasumbua sana, mpaka nikamtoa chumbani nikampelekea Mwile. Sasa mimi nilitoka mpaka nje, lakini kwa bahati mbaya baada ya kufika tu nje nilikumbuka kuna kitu nilikuwa nimesahau. Nilikuwa nimesahau nguo moja hivi ambayo jana yake nilirudi nayo nyumbani, na leo ilikuwa inatakiwa niende nayo dukani kwa sababu kuna mteja alikuwa anataka kuinunua. Basi ilibidi nirudi. Yaani kama nilitoka mpaka nje ya geti tu na kurudi ndani. Lakini sikuwa nimeamini macho yangu. Kwanza nilijikuta nimesimama, kwa sababu hizi dakika 2 ambazo nimetoka nje kurudi ndani nilikuta nguo zimeanikwa. Yaani nguo zimefuliwa na zilikuwa zimetakata kabisa, zimeanikwa kwenye kamba. Hapo nilianza kuhisi kama naona mawenge. Nikapiga hatua za haraka haraka na kuingia ndani. Nyumba ilikuwa imefanywa usafi. Tena ilikuwa imebadilishwa mpaka mapazia siku hiyo. Ilikuwa imebadilishwa mapazia, imewekwa mapazia masafi. Nilipiga hatua za haraka haraka na kuelekea mpaka jikoni. Hapo ndo nilichoka mwili na roho kabisa, kwa sababu hata yale makande niliyomwachia maagizo apike nilikuta tayari yamepikwa, yameiva na yameungwa kabisa. Nilihisi kuchanganyikiwa na akili ikanijia moja tu, mtoto wangu. Nilianza kupiga hatua za haraka haraka na kuelekea chumbani kwangu. Nilimkuta Mwile. Mwile alikuwa ameketi kwenye kitanda changu na mtoto alikuwa yuko pembeni amelala.
Tena amelala usingizi kabisa. Mtoto ambaye nimemwacha dakika sio nyingi. Nilimtazama Mwile ambaye alishtuka kwa hofu. Alishtuka akawa amesimama sasa, huku akiniomba msamaha. Nini ambacho kinaendelea Mwile? Nini? Na wewe ni nani? Nilimuuliza Mwile huku sasa machozi yakinitoka. Machozi yalikuwa yakinitoka tu. Basi Mwile aliendelea kulia huku akiniomba msamaha. Alikuwa akiomba msamaha. Mwile, kabla sijakufanya kitu chochote kibaya, naomba uniambie ukweli. Wewe ni nani? Na kwa nini umekuja hapa kwangu? Una lengo gani na mimi? Nilimuuliza Mwile. Mwile alipiga magoti huku sasa akikunja mikono yake kwa unyenyekevu. Samahani sana bosi. Nitakwambia ukweli. Mimi ni mtu tu kama wewe. Lakini mimi niliwahi kuwa msukule. Yaani nilishawahi kufa kimiujiza. Lakini baadaye nikaja kupatikana. Alisema Mwile. Hapo nilihisi kama nimepatwa na joto la ghafla. Sikuwa nimeamini kauli yake. Nilijikuta nikitetemeka kwa hofu. Basi Mwile aliendelea kulia. Nisamehe sana bosi. Hata chakula kinavyokuwepo kinaisha mara nyingi. Ni kwamba wanakula na wenzangu. Wenzangu huwa wanakuja tunakula nao. Lakini pia sio hivyo tu bosi, alisema Mwile huku akiendelea. Mimi nilikuwa kimya tu nikimsikiliza, huku nikilia kwa sababu nilikuwa siamini kile ambacho nakisikia. Wao pia ndio huwa wananisaidia kufanya kazi za hapa nyumbani. Huwa wananiamsha saa 10 za usiku na kuniambia kwamba wanisaidie. Lakini pia sasa hivi ulivyosema nifanye kazi ya asubuhi, huwa anakuja asubuhi tunafanya wote kazi, alisema Mwile. Hapo sasa nilishindwa kuvumilia. Nilimuinua tu pale chini kwa hasira. Nikamtoa mpaka sebuleni. Nilichofanya nilimpigia simu Balkisi rafiki yangu. Nikamwomba aje nyumbani haraka sana. Balkisi kweli alikuja. Baada ya kufika sikutaka hata kuzungumza mimi. Nilimuuliza Mwile aseme mbele yake. Kweli Mwile alisema kila kitu ambacho alikuwa anafanya kwenye hii nyumba. Na akasema vile vile kama alivyoniambia mimi kwamba yeye aliwahi kuwa msukule. Basi Balkisi aliniomba tu msamaha pale. Kisha akampigia simu dada yake na kumueleza kila kitu. Dada yake sasa bila hata aibu anasema kwamba yeye alikuwa anajua, ila aliona yule ni binadamu kama binadamu wengine tu kama sisi tulivyo, kwa sababu alikuwa ameshapona. Basi Balkisi aliniomba tu msamaha na nilimpatia nauli ule Mwile akarudi huko kijijini kwao. Na tokea siku hiyo niliogopa kabisa habari ya wadada wa kazi. Mtoto nilimchukua na kumpeleka nyumbani kwa mama yangu. Mama alikuwa anakaa naye. Lakini pale ambapo nakuwa na mesi basi naenda kumchukua. Nakaa naye siku mbili tatu kisha namrudisha kwa mama. Lakini pia ikafikia mahali nikatafuta tu mfanyakazi wa dukani. Akawa ananiuzia duka. Na mimi nikawa nakaa na mtoto. Na huo ndo mwisho wa hii simulizi iliyokuwa inakwenda kwa jina la Mbojo. Mwandishi na msimuliaji wa simulizi ni mimi Marmy Mohd, ambao utanipata kwa nambari za simu 0753 056995. Mwisho wa simulizi ni mwanzo wa simulizi nyingine. Usisahau kulike, comment pamoja na kusubscribe YouTube channel hii kwa simulizi mpya ambazo zinatoka kila siku. Till next time, bye.